Majina naitwa Mary Nyambura, nimetoka eneo la Rombo, kikundi ya Megwara. Mimi ni mama wa watoto watatu. Nilikuwa na mume mmoja, lakini kwa muda ambapo Mungu alitaka tuliweza kuishi na yeye kwa ndoa kwa muda wa miaka 11. Aliweza kuaga, sasa hivi ni miaka 7 tangia ameniacha, na nimekuwa nikipitia changamoto mingi kama mjane. Niliona kama nimekuwa mpweke katika hii dunia alipoondoka. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nilipata kuna wajane wenzangu walionitangulia. Kwa hiyo walinishika mkono, walinitia moyo, waliniambia kwamba kuna vikundi nitaingia kama mjane na tukashirikiana. Na katika hizo vikundi imekuwa kila mmoja anaelezea changamoto yake na unakuta ya kwako ni ndogo kuliko ya mwingine. Kwa hivyo katika vikundi nikajitia moyo, maana hawa mama mnaoona hapa ni wamama wa makamu na hata wao walipitia haya, kwa sababu hii kuwa mjane si kitu jambo jepesi sana. Na kupitia hapo katika vikundi tumekuwa na mambo mingi mingi, kuna tunafanya table banking, merry go round, kutembeleana sisi kwa sisi. Tukaendelea hivyo, na kwa upendo wa Mwenyezi Mungu kulikuja shirika la WWF wakatushika mkono, tukapata sehemu katika eneo la forest, tukapata mbegu, makaratasi, tukapanda miti. Wamekuwa wakitutia moyo kama sisi wajane, kutuonyesha kwamba hata kama kuna mlima iko mbele yetu, lazima tutaivuka tukiwa na imani. Kwa hivyo kupitia WWF tulipopanda miche zetu, hata soko walitusaidia kutafuta na tukapata. Na hiyo pesa ambapo tunauza miche zetu inatusaidia hata kwenda kusaidia watoto wetu, na tunaendelea na mradi. Yaani tumekuwa hivyo. Na mimi naweza sema kama mama mjane mchanga na yule mwingine mahali alipo, usife moyo utakapoachwa, kwa sababu hii dunia huwezi ishi peke yako. Na ndio maana unaona tumeshikana kama wamama. Sisi ni Kajiado South Widow Chapter, tuko vikundi vinne, na katika vikundi vinne si ni raha ilitukutanisha, ni ile shida tulipitia, na tukasema katika hii shida hatutakaa wajane tukutegemea tuletewe. Ikabidi sisi tukasema na sisi tutatafuta kitu cha kurudisha katika mfuko wetu, na ndio maanake mnatuona mahali ni hapa tuko, kwa sababu zaidi na zaidi WWF kulingana na hitilafu ya mazingira venye tunaona nchi yetu ilivyo, ndio maanake tulisema sisi tutamwaga nasari za miti, tupande miche, tuuze, at least tuone kama wamama wajane tutabadilisha mazingira ya nchi. Na vivyo hivyo tumepata soko, kwa hivyo tunauza miche zetu na tunajisaidia sisi kama wamama wajane. Mimi ni mjane wa miaka 38, lakini niacho na miaka 30.